Karibu sana mtazamaji wa Uhondo TV, ikiwa leo ni Disemba 13 mwaka 2024. Karibu nikupitisha katika magazeti siku hii ya leo. Nikianza na gazeti la Mwananchi limeandika Lissu aliamsha dude Chadema, Profesa Janabi atoa angalizo jipya kwa ulaji, Benki ya Dunia yatia mguu mapambano ukatili wa kijinsia, mamba tishio kwa wananchi Sengerema, Bashungwa ataka mfumo kutatua kero za wananchi. Imeandika hivi gazeti la Mwananchi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika Lissu afunguka mazito kumvaa mwasisi Mbowe, tume ya kodi ya kutana na vigogo kumulika yaliyofichika, mlima mwingine wameguka mkoani Manyara, hekari 10, nyumba za athirika. Habari zaidi katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wafanyabiashara, sheria za kodi zifikiriwe, SGR ya mizigo kuanza mwezi ujao, Lissu ataja sababu kujitosa uwenyekiti Chadema, TPSF ya msikia Samia yafanya mageuzi makubwa, serikali yapata bilioni 248 kuwezesha wanawake. Imeandika ukurasa wa pili, habari kwa undani zaidi. Gazeti la Uhuru Vijijini limeandika changamoto za walimu kutatuliwa, Bashungwa ataka malalamiko ya wananchi kufanyiwa kazi, Tundu Lissu amvaa mwenye Chadema yake. Imeandika hivi gazeti la Uhuru Vijijini. Benki ya Dunia yaipa Tanzania bilioni 248. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika Lissu mguu sawa kumvaa Mbowe, WB yaipa Tanzania bilioni 248 kusaidia mradi wa pamoja. Profesa Janabi ampongeza Samia kwa uwekezaji MNH. CTI yaridhishwa na Rais Samia kutatua changamoto za biashara. 16 wapewa tuzo kupinga ukatili wa kijinsia. Watoto vitani kukabili mabadiliko ya tabia nchi, ukurasa wa 14 katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti la Jamvi la Habari limeandika Lissu amtega Mbowe, serikali SADC kuendelea kukabili athari mabadiliko ya tabia nchi. Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza limeandika Lissu ataka ukomo wa uwenyekiti Chadema, atangaza kurithi nafasi ya Freeman Mbowe. Wananchi walishirikishwa dira ya taifa ya maendeleo 2050. Serikali yatoa kauli ya matumaini kwa walimu. Mfumo wa utoaji taarifa umalize malalamiko ya wananchi Bashungwa. Imeandika hivi gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge limeandika bundi laangukia Chadema, bundi laangukia Chadema, Bashungwa anza na kufanyia kazi malalamiko ya wananchi. ZRA yawataka wanafunzi kuwa mabalozi wa kodi Zanzibar. Gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, limeandika Bashungwa anza na kero za wananchi mambo ya ndani, Lissu anyimwa ukumbi makao makuu Chadema. Waongoza watalii zaidi ya 750 wapigwa msasa Arusha. Imeandika hivi pia gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Lakini gazeti la Raia Mzalendo limeandika Bashungwa aagiza malalamiko ya wananchi kufanyiwa kazi. CTI yampa maua yake Rais Samia kwa kuwa msikivu. Nimefikia tamati ya Uhondo magazetini siku hii ya leo. Mimi ni Fadhili.